Miongoni mwa vitu ambavyo kiuhalisia huwa vinaumiza sana moyo na mtu huwezi ukajua ni kwa namna gani huyu mtu anaumia mpaka atakapokufika ni pale unapopoteza mtu ambaye alichukua nafasi kubwa katika moyo wako, kwa maana ya ulimpenda, ulimthamini na kumjali karibia kwa kila hali, lakini matokeo yake hakuwa upande wako. Tumeshuhudia maumivu mengi sana ya watu tofauti tofauti wamekiyasimulia na namna ambavyo imewachukua katika kuwasahau wale waliowapenda sana, katika kuwasahau wale ambao waliamini wanaweza kawa ni sehemu kubwa ya furaha zao katika maisha, wale ambao walikula nao raha lakini wakawaacha bila furaha. Ni wazi kwamba raha siku zote hutengeneza furaha, lakini si kila furaha hutokana na raha. Hii ni wazi inapokuja kuthibitika katika watu ambao wanaishi katika maisha ya raha sana, raha mustarehe, lakini hawana furaha, na wengine wana maisha ya kawaida tu ambayo huenda yanatafsirika kama ni mabovu na mabaya kwa wale wenye uwezo, lakini wakawa na furaha kupita kawaida. Ndiyo tafsiri pia ya mapenzi, kwa sababu mapenzi ni kama mchicha mwitu, unaweza ukachipua popote pale mradi pana mvua na rutuba. Ndicho kilichojitokeza kwa Haji Sunday Manara. Wengi walihisi kutokana na umaarufu wake, pesa alionayo, nguvu alionayo katika mitandao na jamii kwa ujumla, basi angeweza kupata mapenzi yanayostahili, lakini lasha, ikawa tofauti. Mara baada ya kuachana na mwanadada Rushaynah, kumekuwa na stori nyingi sana. Sasa Mwijaku ametujuza moja kati ya siri ambayo asilimia kubwa wengi tulikuwa tunaihisi lakini hatukufahamu. Nadhani tunamjua Mwijaku mpaka amekuwa na AKA ya msemaji wa maisha ya watu. Basi katika hili pia ameamua kulisemea. Ni miongoni mwa vijana wanaume ambao hawapendi kunyamaza wanapokuwa na baadhi ya mambo, lakini pia ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakitujuza vitu vingi sana ambavyo kwa namna moja ama nyingine asilimia kubwa tulikuwa hatuvifahamu. Mwijaku ameamua kutujuza juu ya siri inayoutafuna moyo wa Haji Manara na ameandika kwa urefu sana. Ambatana nami sambamba mwanzo mpaka mwisho, huenda ukawa ni miongoni mwa sehemu ya watu watakaoijua siri hii. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia kuturn on notification kwa kugusa alama ya kengele. Moja kati ya kitu ambacho ni cha msingi pia ni kushirikisha ndugu jamaa na rafiki, lakini pia usisahau kutufuata katika mitandao ya kijamii Hatua TV, vile vile katika mitandao mingine ya Facebook pia tunapatikana kwa jina hilo hilo la Hatua TV. Sasa Mwijaku kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika maneno yafuatayo ambayo binafsi naamini yanaenda kumgusa Manara moja kwa moja. Katika YOLO, jifunze kumwacha aende. Na hapa ndipo alipoanza kutoboa siri ya kile kinachoendelea katika maisha ya Haji Sunday Manara juu ya kile ambacho kimejitokeza baada ya kuachana na mke wake Amina, aliyekuwa mke wake ambaye ni Rushaynah. Akasema kamwe usihisi kama ulimwengu ndio unakaribia mwisho pale umpendaye anapokuacha. So hapa tunakuja kupata siri ya kwanza kwamba Haji Manara ameachwa na Rushaynah. Si kwamba yeye ndo ameenda kumwacha, lasha, Haji ndiyo ameachwa. Atapambana kwa namna yoyote ile, kujikaza, kujitahidi, lakini yeye ndo ameachwa. Akasema mwache aende. Kujaribu kumlazimisha mtu akupende ni sawa na kujaribu kumlazimisha nguruwe kutambua usafi na uzuri. Usimlazimishe akupende, mwache mwenyewe akupende. Kama hakupendi, mwache aende. Wewe ni wa thamani mno kulilia penzi. Yes, wewe ni wa thamani mno kulilia penzi. Mtu ambaye anakupenda kweli atakuheshimu na hato kutreat kama uchafu. Kama atakuchukulia wewe kama uchafu, mwache aende. Usipoteze muda wako wa thamani kujaribu kumshawishi au kumuomba mpenzi au kuomba mapenzi. Mtu mwingine pembeni anakupenda wewe kwa dhati sana, ila wewe uko bize mno kumuogesha nguruwe. Kwa nini? Mwache aende. Usikasirike pale mtu wako anapompenda mwingine tofauti na wewe. Siku zote huwa ni vigumu kumshawishi nyani kwamba asali ni tamu kuliko ndizi. Mwache aende. Mwanamke ama mwanaume yeyote yule anayekuchukulia kirahisi siku zote atachukulia faida kwako. Atakugeuza atakavyo kama chapati, akijua hufurukuti.
Yeye sio Mungu wa kukufanya hivyo atakavyo, mwache aende. Kuna watu hawatakupenda hata ukijitoa kiasi gani kwao, ni sawa tu. Kukukataa kwao haimaanishi kwamba una kitu kibaya, bali ni maana kwamba hawako kwa ajili yako. Usilazimishe duara kwa pembe tatu, mwache aende. Cha kujifunza hapa, huwezi badilisha maoni mabaya ya watu juu yako, ila unaweza kuzuia maoni yao mabaya yasikubadilishe wewe kama wewe. Acha kichwa chako kiongoze moyo wako kuondoa katika mahusiano sumu. Narudia, acha kichwa chako kiongoze moyo wako kukuondoa katika mahusiano sumu. Lengo la mahusiano sio kuleta mafadhaiko, ila ni kuongeza furaha juu ya ile uliyokuwa nayo mwanzoni ulipokuwa haupo katika mahusiano. Ni ngumu sana, ila kwa mustakabali wa furaha yako ya sasa na ya baadaye, mimi nakwambia muache aende, mpe na nauli kabisa. Narudia, ni ngumu sana, ila kwa mustakabali kwa furaha yako ya sasa na ya baadaye, mimi nakwambia muache aende, mpe na nauli kabisa. Kama ipo, ipo tu. Thank you. Hapa Mwijaku kiuhalisia si ishu ndogo aliyoifanya na si jambo dogo aliloliandika hapa. Na ni mara nyingi huwa nawaambia kabisa kwamba Mwijaku akishika kalamu kuandika kunakuwa na maneno ya busara zaidi kuliko akizungumza. Ni vitu ambavyo kiuhalisia kwa namna moja ama nyingine binafsi naweza nikampongeza. Hapa amenikumbushia mstari mmoja wa wimbo unaopatikana katika wimbo wa Afande Sele. Alishawahi kusema mwanamke kama taki basi mwache aende zake, usimbake. Kulazimisha penzi ni hatari sawa na kulazimisha fani kisha unaleta utani. Umeona eh? Ni moja kati ya kitu ambacho alishawahi kukizungumzia Afande Sele kwenye nyimbo yake ya Mimi ni Msanii ya enzi hizo. Lakini kwenye baadhi ya watu ambao wamepita kwenye comment za Mwijaku wanasema unaangalia na wakumwacha aende. Mtu kama Mange Kimambi sawa, ila pisi kama Hamisa, Poshi Queen, Rushaina, we ni mwendo wa kung'ang'ania tu baraka za Bwana. Acha Manara aendelee kuteseka. Mwingine anasema mwanamke mzuri haachwi bwana. Mimi ni mwendo wa kung'ang'ania tu. Roga ukoo wake wote wakupende. Unaachaje pambo la moyo? Mwingine anasema katika siku Mwijaku umeongea kitu wewe chawa, leo hadi nimejisikia amani ya moyo wangu. Allah akubariki kwa ushauri wako. Unaomlaumu wanaokulaumu wajinga wao, lakini nasaha zako hadi kwa Allah zimefika kaka, maana hata mitume waliwaacha wake zao katika hali kama hii na maswahaba pia. Asante sana. Mwingine anasema sasa picha Manara ni ya kazi gani hapo? Manara alishasema thank you kitambo sana. Picha iliyokuwa inafaa hapo ni picha ya Alikiba na yule Mkenya wake. Mwingine akasema Mwijaku una kitu, utafika mbali, ila nasubiri Manara amke, maana najua ataamka na wewe. Mwingine anasema unamwambia Alikiba na mkewe Amina au mbona unazunguka sana? Haji Manara tumeshajua kwamba hapo ameshakubali kwamba hana chake. Umeongea busara sana leo kaka. Nimeamini unajichetwaga tu, ila wewe ni bonge moja la mshauri kaka. Manara upo wapi? Hebu njoo usome na uelewe. Jamaa amekueleza uhalisia kabisa. Au ulipewa lile limbwata wanalosemaga wanaliweka kwenye dash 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 kwenye nyeti. Afu kwa nini unamfuatilia mwanamke anayekudhalilisha kiasi chote kile? Acha aende. Anasema mimi naaminigi wewe sio kichaa, ni njaa tu zinakufanya uwe mwehu, lakini una akili timamu sana Mwijaku. Kwa hakika nimejifunza kitu asubuhi ya leo. Asante kwa kutuamsha na ujumbe huu. Na ni kweli ni ujumbe wa kwanza kabisa kwa Mwijaku asubuhi ya leo. Ameshaandika ujumbe mrefu kabisa na ameuachia ambao kiuhalisia umekuwa funzo kwa watu wengine, na asilimia kubwa ya watu wamejifurahisha na wameona ni dhahiri kabisa kwamba Kuna kitu wanastahili kujifunza juu ya ujumbe huu ambao Mwijaku ameuandika. Ni wazi tunashuhudia Mwijaku anaandika jumbe nyingi sana na zenye maana na kutufunza vile vile. Lakini je, ni ujumbe gani ambao umewahi kuacha na somo baada ya yeye kuandika? Binafsi naamini katika ujumbe huu wa leo ni miongoni mwa jumbe ambazo asilimia kubwa ya watu zitawafurahisha na kukonga nyoyo zao, kwa sababu ni ujumbe ambao umegusa maisha ya watu moja kwa moja. Watu wamemtaja Alikiba, watu wamemtaja Haji Manara humu ndani, lakini kwa nini wamewataja hawa watu? Kwa sababu Alikiba amegoma kutoa taraka na mwanamke anataka apewe taraka. Haji Manara na mwenyewe vile vile kaachana na mke wake aliyekuwa mke wake Rushaina, lakini bado anaendelea kumpost na kumzungumzia. Umejifunza nini wewe? Acha comment yako. Je, umependa hii video? Basi bonyeza maandishi hapo yaliyoandikwa subscribe, kisha share na ndugu jamaa na rafiki, lakini pia usisahau kulike na kuachia ujumbe wako. Hatua TV with you everywhere.